Na tumerejea viwanjani kuzungumza yale ambayo bado yapo kwenye meza yetu hii ya viwanjani. Kuna mengi ya kuzungumza. Kumbuka bado hatujaangazia yale ambayo yanajiri mitandaoni. Kuna kitu gani ambacho kinazungumzwa mitandaoni kwenye upande wa michezo? Mambo ni mengi zaidi wakati huu, tetesi za usajili zinaendelea kugonga vichwa vya habari, watu huku na kule wanatembea kwenye mitandao mbalimbali, hasa peji za watu maarufu, wale wachambuzi maarufu ambao wanaandika taarifa za michezo, basi wamekuwa wakifuatwa mara kwa mara kuulizwa nini ambacho kinaandikwa ama nini ambacho kinajiri kwenye timu zao. Lakini baada ya muda mrefu tutakuwa pia hapa na Adrian James, mmoja kati ya wachambuzi ambao uliwamiss sana kusikia kile ambacho anakizungumza. Yuko hapa na Ramadhani Mbwaduke. Shwari.
Shwari.
Mko poa?
Shwari kabisa. Tuko vizuri.
Yes.
Sawa, sasa ngoja nimkaribishe Ali Mufti au Ali Bakari aje azungumze nasi kuhusiana na kile ambacho kinatokea huko mitandaoni, kuna vitu gani vinavyojiri. Ali.
Naam.
Shwari.
Alhamdulillah.
Mambo anaenda?
Salam.
Umenikumbusha zamani sana. Hivi saa inatakiwa ivaliwe mkono huu. Huu.
Wengi
Atatusaidia Ramadhani Mbwaduke. Saa ni huku ni huku?
Inategemea maamuzi. Mimi navaaga kulia.
Kulia.
Lakini inategemea.
Kulia. Kulia.
Unaweza kuvaa kushoto.
Nakumbuka na rais mstaafu Jakaya Kikwete huwa anavaa
Anavaa kulia.
Hata
kulia.
Nakumbuka mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Edward Kigama. Yule mwalimu wakati wa utumishi wake, ukiona umeingia kwenye mfumo wake, utaona huu mkono ambao una saa, sasa utaanza kurekebishwa, hii saa itatolewa huku, yani mkono wa kulia itatolewa huku, italetwa huku.
unajua unachezea hapa.
Kwa hiyo kisha banwa tu hapo. Ujue unatandikwa.
Umeingia kwenye 18 zake.
Umeingia kwenye 18 za huyo mwalimu. Karibu sana Ali Bakari.
Asante sana Edward Mangasole, nimefurahi.
Saa yako nzuri. Halafu siku hizi kama mwana mitindo sio mwana mitindo.
Asante.
Sikuelewi. Kuna kitu ambacho umekipata. Au kuna sehemu tutaongozana leo.
Lakini nimefurahi kuungana nawe, lakini pia kuungana na Adrian James kwa muda kidogo, nilikuwa na majukumu mengine. Lakini sasa hivi pia bahati kuungana na Ramadhan Mbwaduke. Nafikiri ndio mara yangu ya kwanza mimi.
Kutana naye kwenye set.
Kwenye set hivi na haswa hii ya viwanjani.
Lakini kwingine tushakutana.
Sasa huko na huko sana sana.
Okay.
Lakini kwenye set hivi na haswa kwenye kipindi cha viwanjani.
Yeah.
Ila nilifurahishwa na Rashidi Hamisi, kuna nyakati mlikuwa mnajadili kuhusiana na michuano ya WAFCON. Ala, wakati mnaendelea kujadili yeye akawa anasema wanaume hawa hapa Ghana. Sasa nikajiuliza wanaume inawezekana huko alitumia wewe ukirejea tena, kwa sababu sisi tuna mifumo ile ya kuhifadhi hizi content, utasikia
Alitumia neno wanaume.
Ni idiom.
hiyo mali.
Ni idiom, ni tamathali za semi, haimaanishi kwamba wale ni wanaume.
Alinikosha sana akasema wanaume hawa Ghana.
Mangasole kuipata yeye.
Ni tamathali za semi hizo.
Sikuipata.
Ulikuwa hujaelewa, mimi nilikuwa nafuatilia neno kwa neno.
Sikuipata. Karibu sana. Zilizobamba kuna nini huko mitandaoni?
Okay, yes, twende moja kwa moja katika mitandao ya kijamii. Najua mmejadili kwa kina kabisa kuhusiana na ile hotuba ya rais wa heshima na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports.
Wa Simba.
Lakini mimi nilifurahishwa na Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports. Hii ilikuwa ni kabla ya hotuba.
Yeah.
Angalia alichowaandikia mashabiki wa Simba Sports, lakini sio tu mashabiki wa Simba, bila shaka hata mashabiki wa timu zingine nao walifuatilia ile hotuba ya dakika takriban 6 ya Mo Dewji. Ama sio?
Alisemaje Ali?
Anasema mwana Simba, kula mapema, oga vizuri, vaa vizuri, upendeze, tulia chumbani kwako au sebuleni saa 4 kamili usiku wa leo. Rais wa klabu yetu Mo Dewji ana taarifa nyeti na muhimu kuhusu klabu yetu pendwa ya Simba Sports. Oga, vaa vizuri. Yaani kama vile unatoka hivi.
Ndio.
Sasa saa 4 za usiku.
Saa 4 alafu ni saa 4 za usiku. Alafu sasa unaoga, unavaa vizuri, alafu unaenda sebuleni au kama ni chumbani kwako, utulia na simu yako ukiwa umevaa vizuri kusikiliza hotuba hiyo.
Ila Ahmed mi wakati akiwa anafanya kazi ndani ya wanahabari, Ahmed alikuwa role model wangu.
Humu ndani.
Mi nilikuwa role model, yani alikuwa role model wangu. Lakini huyu jamaa huyu
So Ahmed huyo.
yuko sawa, yuko sawa, yuko sawa.
Ipo sawa? Ya, ni namna vile ambavyo
Yaani huyu unaweza ukamtumia kuzungumza kitu kiwe kikubwa zaidi, atakutengenezea kitu kikubwa sana.
Na unaweza ukaangalia hata watu pia walivutiwa na hicho ambacho alikiandika hapa. Hizi zilikuwa ni number of likes 30,363.
Zifika 30,000. Sasa Ahmed siku ikitokea kuna kombe limebebwa pale Msimbazi akiwa yuko kwenye idara yake. Kombe kubwa, na ashabeba Mapinduzi, nadhani ashabeba Mapinduzi akiwa na Simba.
Kombe kubwa Na ngao ya jamii, kombe kubwa.
Na ngao ya jamii. Kule Tanga.
Naamini kuna kitu ambacho tutakiona ambacho hatujawahi kukiona kwake.
Cha tofauti sana. Basi sawa. Haya. Yes, hayo ni alikuwa ya Ahmed Ally wakati wake wachagiza mashabiki wa Simba Sports kuisikiliza ile hotuba na ambayo inapatikana katika kurasa ama ukurasa wa mitandao ya kijamii wa Mo Dewji. Yes, hawa ni shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Walikuwa wanawakumbusha taarifa hii hapa muhimu sana, bila shaka tutajadili kwa nukta kidogo na wachambuzi hapa. Yenyewe inasema maombi ya leseni za klabu msimu wa 2025-26 kwa klabu za ligi kuu ya NBC, NBC Championship, First League na ligi kuu ya wanawake yamefunguliwa kwa njia ya mtandao, yani online, kuanzia Julai 14 kwa maana jana, si ndio eh? Mwaka 2025. Mwisho wa kuwasilisha maombi kupitia mtandao huu hapa, hiyo link wameweka hapo, itakuwa ni Agasti 15, 2025, takriban mwezi mmoja itakuwa, si ndio eh? Tafadhali hakikisha nyaraka na taarifa zote zinazotakiwa zinawasilishwa kwa wakati. Hakutakuwa na muda wa ziada baada ya dirisha la maombi kufungwa. Klabu yeyote itakayokuwa inadaiwa na mchezaji haitapatiwa leseni ya kushiriki ligi, na kwa klabu itakayoshiriki mashindano ya CAF, kocha mkuu ni lazima awe na diploma A ya CAF na kocha msaidizi awe na diploma B ya CAF. Kidogo tu Ramadhan Mbwaduke, hii barua unaweza ukaifafanua kwa uzuri ili mtazamaji aweze kuielewa nini kinamaanishwa hapa na shirikisho la mpira.
Ya, muhimu ni kwamba hapo nazungumzia dirisha la usajili sasa. Usajili kwa ajili ya michuano mbalimbali kwenye msimu 25 26 ambapo klabu zinapaswa kufanya hivyo kwa sababu ya kuwepo kwa CHAN. Ligi Kuu Tanzania Bara inatarajiwa kuanza mwezi wa 9 eh?
Takriban mwezi wa 9.
Yes, kama ilivyo Kama ilivyo CAF yenyewe michuano yake pia ni mwezi wa 9.
Baada ya CHAN kumalizika.
Yes.
Sasa kipindi hiki maana yake zile vurugu vurugu tunazosikia kwenye anga zako za mtandao, Celestine Ecua, sijui Musa Bala Conte, Ali Mufti, zote zile kwenye usajili.
Yes.
Sasa vitendo ndo viko hapa, kwa sababu vingine zote zile ni tetesi. Kwenye kurasimisha ndo hicho kipindi cha mwezi mmoja ambapo masharti muhimu wameyataja hapo, ikiwamo kutokuwa na kimeo, kutokuwa na deni.
Yes.
Kama unadaiwa na mchezaji, maana lazima mmalizane. Sasa mnamalizana vipi? Mtajua wenyewe mtakavyozungumza na huyo mchezaji Adriano, ili yeye asipeleke malalamiko yote kama anadaiwa, kwa sababu vinginevyo atakuwa ameblock huo mchakato.
Okay.
Yeah.
Yes, vizuri kabisa, bila shaka na mtazamaji wa Viwanjani na haswa hizi zilizobamba utakuwa umefahamu vizuri. Hii ilikuwa ni kabla ya mechi katika mchezo ambao tumepoteza kwa magoli 4-1. Ilikuwa ni Twiga Stars dhidi ya Ghana. Sasa hii ilikuwa kabla. Hebu tusikie kidogo na sisi, kumbe huwa tunaamsha amsha kuelekea katika mchezo.
Ehe.
Yes, Twiga Stars tuliingia na kwa hamasa, lakini yaliyotokea ndio vile ambavyo mmejadili kwa kina bila shaka. Ama sio?
Yeah.
Yeah.
Haya mambo wanafanyaga sana South Africa.
South Africa.
Sema huu wimbo wangeipata alama tatu. Ulikuwa ni wimbo mzuri sana.
Lakini mimi nimependa hii sasa, nafikiri na hata timu yetu ya taifa kwa maana ya Taifa Stars huko tunapoelekea, inabidi tuanze haya.
Wana swaga.
Sasa unajua kwenye timu zetu za huko nini ambacho kwa kinajiri? Mchezaji anachukua speaker lake, afu anatafuta wimbo unao trend, ndo
Yeah.
Lakini sasa ndio tumeanza.
ndo anaenda nao.
Wameanza Twiga Stars.
Lakini hizi nyimbo za hamasa hizi nzuri sana.
Yeah, of course, yeah. Mimi nimependa sana kiukweli jambo hili.
Kama wanaimba TANESCO wakati wanapandisha nguzo, sisi kweli timu hizi. Na Wanaimbaga nyimbo za hamasa.
Kumbe unawashuhudia TANESCO? Wanaishia kuimba tu peke yake?
Wewe na kweli kazi inafanyika. Sasa sisi wanaimba nyimbo za hamasa.
Kuimba tu peke yake. Sawa, tutoke hapa TANESCO. Sawa, yes, tutoke hapo tuende kwenye posti nyingine. Sasa huyu atakuwa ni nani huyu?
Huyu kocha wake. Au
Kocha.
Kachoka.
Kocha.
No.
Sema alivimba afu alivyorudi akashangaa mbona mpira hau kati.
Kocha bila shaka alikuwa anawaza mtoe tu kwanza kapumzike.
Yani sema.
Alijidai ni Cole Palmer ambaye unajua Cole Palmer akipiga mpira kama huo na ili goli au Dembele. Ili goli au Messi akiukunja tu hivyo anaenda kushangilia wakati mpira haujavuka mstari.
Kocha kachoka. Kamba.
Sasa huyu sio Messi, unashangiliaje kabla mpira hujavuka mstari?
Huyu ni Messi aliyechangamka bila shaka.
Alivimba.
Sawa, yes, tumalizie ya mwisho tuone na kwenyewe kuna jambo gani hapo. Yes, huyu hapa miaka 39.
Yeah.
Luka Modric amezaliwa mwezi Septemba kama sijakosea.
Yeah.
Ametoka Tottenham mwaka 2012 akaingia Real Madrid pale. Kisha jana AC Milan wamemtambulisha na wameandika hapo Rosso Nero ni black and nyekundu na
Eh bwana. Na black.
Na nyeusi.
Nyeusi.
nyeusi, nyekundu na nyeusi ndio tafsiri ya hiyo Na wamekuja hapa Ivan Rakitic amekuja kupongeza hapo.
Yeah.
Huyu hapa bwana ni Baba Tov wa Manchester yule unamkumbuka.
Dimitri. Okay.
Naye anasema age is just a number. Let's go Brave.
Yeah.
Kwa hivyo umri ni namba tu.
Namba tu.
Labda Adrian naye hapa atie neno kidogo kwenye usajili huu.
Na umri ni namba, kwa huo ni msemo Serie A ndo inatumika sana kwa sababu wachezaji wengi ambao wanacheza Serie A ukiangalia umri wao 30 plus.
Yeah. 30 plus.
Unaona sehemu nyingine washamaliza au wameshafeli, wakienda Serie A ya, wanakiwasha. Yani unaona tumeona wengi sana kina Edin Dzeko waliondoka wamerudi tena ndani ya Serie A, na wachezaji wengine wengi kina Thiago Silva walicheza umri umesogea, Ibrahimovic akiwa na AC Milan.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa Luka Modric tumesema amemaliza ndani ya Madrid, akaja ndani ya AC Milan akauasha na akaanza kuhusishwa tena na timu nyingine kubwa.
Akauwasha.
Akaanza
Inawezekana.
Tena huyo na Rodrigo walikuwa wanaitana mtu na baba yake kwa sababu umri wake ni sawa na umri wa baba yake Rodrigo.
Okay.
Yaani alikuwa anamuita baba.
Yule Mbrazili.
Yeah.
Okay.
Kuitana mtu na mwanae.
Lakini sasa yes,
Sema umri umeenda.
Yeah.
39
Ujue macho yanakuonesha kwamba umri umeenda.
miaka 39.
Yeah.
Luka, Mtakatifu Luka. Nadhani namalizia.
anamalizia mwaka mmoja akasaini ya taifa.
Mimi binafsi nilitarajia kwamba pengine angeenda Mashariki ya Kati pale kukutana na ndugu yake ambaye alicheza pamoja CR7, lakini kama amechagua huko sawa.
Lakini kwa nukta tu Duke unaweza kutusaidia.
Yeah.
Huyu Luka wakati ipo Carlo Ancelotti dakika za mwishoni huku bado alikuwa hawezi mara chache sana kupata dakika 90, lakini hata amekuja Xabi, lakini pia kupata zile dakika 90 kwa maana ya kwamba sasa huyu mtu anaenda kuchoka.
Yeah.
Kwa nini AC Milan wakamchukua?
Yeah. Huyo ana mambo mengi. Unajua achana na umri, uwanjani bado ana performance nzuri sana. Isipokuwa tu mchezaji akishakuwa miaka 30 plus, makocha wana kawaida wanasema kumanage ili uweze kupata ufanisi wake zaidi, uweze kumchezesha dakika 90 90 90.
Yeah.
Yeye anaweza kuwa na maarifa makubwa, brain ya team, lakini viungo vinakataa. Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kumtumia. Hata huyo Cristiano Ronaldo tunayosema, sio kama anacheza dakika 90 90 90. Lakini hata anapokuwa uwanjani, cheza yake sio kama yule ulomuona anatoka Spurs anakwenda Real Madrid. Anakimbia zaidi kwa kichwa, kwa akili kuliko mwili. Ni muhimu sana wachezaji wa namna hii eneo la kati. Panahitaji maarifa.
Okay. Sawa.
AC Milan inajitafuta irudishe ufalme wake, lazima ihitaji wachezaji wa namna yake.
Tamkumbuka sana akiwa Madrid pale, pasi yake ile alipiga hapa, afu mpira ukaenda kwa Rodrigo.
Yeah. Ni icon wa pasi za makofi hizo.
Pasi iliniumiza sana.
Vikofi.
Ilikuumiza dada. Okay, sawa.
Mimi nakumbuka wakati wanashiriki kombe la dunia
Yeah.
Yes.
Croatia.
Yeah.
Walifanya vizuri sana. Sasa mimi napenda mashabiki wao. Yaani ile nilikuwa ni kombe la dunia 2018
Yeah, na Rakitic.
Na Urusi ilikuwa kwa.
iliyofanyika Urusi.
Yes.
Yes, na rais wao pia aliambatana na timu yao, alikuwa anawapatia sana support. Sasa upande wa mashabiki, mimi nilikuwa upande wa mashabiki.
Wewe ulikuwa upande wa mashabiki.
Kwa taarifa yako wewe na mtazamaji, upande wa mashabiki. Croatia wako vizuri.
Naona Baduka unaweza kutukumbusha wapo kama watu idadi yao nchi yao ile.
Na rais wao.
300,000.
Wewe unazungumzia nadhani Iceland.
Ah, Iceland.
Iceland wako wachache.
Iceland kidogo, yes, ndo wana watu
Nachanganya mambo. Niwe makini katika hilo.
Yeah.
kidogo wachache tu.
Wachache eh?
Yes.
Okay, sawa, vizuri sana. Mimi namaliza hivyo. Mangasole Edward. Tutakuwa wote kesho.
Kesho? Wapi?
Sana lake la uchokozi sana.
Hapa.
Kesho si nimekwambia nitaenda kule.
Basi sawa, bila shida.
Yes, kwa hiyo yeah.
Unaniruhusu niondoke? Haya, asante.
Hongera sana Ali kwa taarifa za michezo kupitia mitandao, na tumeweza kuangalia kwa kina kile ambacho kinajiri. Lakini wakati huu tunaingia kwenye The Pitch. The Pitch ni sehemu ambayo inaangazia taarifa za michezo kimataifa. Nini ambacho kimeandikwa kwenye The Pitch? Baada ya kibogizo hichi Tunarudi kidogo kuweza kusikiliza kile ambacho kinazungumzwa kupitia The Pitch, kipindi cha Viwanjani kikiwa kimesalia na dakika chache sana kuweza kufika tamati, lakini kwenye The Pitch ndio sehemu ambayo unaweza ukapata vitu vingi. Kumbuka Chelsea bado wanaendelea kushangilia ubingwa wao na wanaendelea kusumbua watu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii wakivimba zaidi. Lakini Real Madrid na wenyewe bado wapo kwenye usajili. Kile ambacho wanakifanya sasa hivi nadhani pengine kimetokea kutokana na kile ambacho walikipata kwenye fainali za FIFA Club World Cup, na wakati huu ni kwenye The Pitch.